Habari zenu, please welcome to my YouTube channel. Na leo tunapika chapati kwa kutumia haya mafuta mazuri ya Cowboy Special, siri ya utamu. Umeona, ndio. Na mimi nitatumia unga wa soko, ndio huo. Nitaanza kuchunga, kisha tuendelee. Andamana nami hadi tamati. Tutachunga unga wetu, sababu lazima uchunge unga ndio kuwa sure. Kuna uchafu uchafu kidogo huo tunautupa. Kisha tutachukua mafuta kidogo tie kwa sufuria. Tukisubiri mafuta yetu ndio haya yameyeyuka. Tutamimina kwa unga hivyo, kisha tutie maji yetu ya moto, na nitatumia mkono tu kuchanganya, kama haviko moto sana nitatumia tu mkono kuchanganyia kama hivyo mnavyoona. Please subscribe to our channel na msikose kulike hii video. I need your support guys. Ushachanganyikana unga wetu, utakanda kama dakika 5-6 ili kuwa laini zaidi. Nimeweka hapa kwa chopping board yetu sasa. Unga wetu uko tayari kabisa, umelainika kabisa kama mnavyoona, ndio huo. Tutengeza madonge sasa. Madonge yetu ndo hayo yameshakamilika. Nitayafunika kama dakika 15 yatulie, alafu tuje tufanye tabaki. Dakika 15 zimepita, tutautoa tuanze kufanya tabaki. Ndio hiyo, tutaweka mafuta sasa. Ndio hiyo, kisha tukate hivi. Nitachukua hiyo nikie na hii, kisha nichanganyishe na hii, alafu nichanganye na hii, nichanganye na hii, kisha ni roll. Sasa unaona nimechukua kama nne, nimeroll pamoja. Hizi ndio zinatengeza layers vizuri. Chapati zako zinakuwa na layers zaidi ya tatu. Unaona? Tutachukua ingine tena. Unga umelainika mpaka uvutika wenyewe. Chukue na ingine tena kama Hivyo unavyoziona naziweka pamoja, alafu chukue na nyingine tena kama hivyo, tunaziweka pamoja, kisha tunaziroll kama hivyo. Please like this video and please subscribe to my channel please. Hii kwa kubwa sana tutaikata, alafu tunarejeshea huku hivi, na hii tunaingiza ndani, na hii tunaivuta juu. Unaona imekuwa tu size moja na hizi. Unaona? Hii design nyingine, kama hutaki zile ndogo ndogo, unaweza kata hizi kubwa kubwa namna hii. Bora uwe utazipanga zitaingiliana na zile size na zile chapati zingine. Acha tukuonyeshe. Kama hutaki zile ndogo ndogo sana, bora tu uwe unaweza kupanga chapati zako vizuri. Unaweza changanya hii na uwekane na hii na uanze kuroll chapati zako. Pia itakuwa sawa kama uko na haraka hutaki zile ndogo ndogo. Hizi zinakuwa kama layer kama tatu nne. Ndio hivyo. Kisha unafanya hivyo. Imekuwa nyingi, unazipunguzia ndani kwa ndani na chapati yako ikawa vizuri, si ni hivyo? Tumekamilisha tabaki zetu ndio hizo. Sasa tutachoma. Ila ukitaka unaweza funika tena kama dakika 10 15 ndio tuendelee, lakini mimi nitachoma. Sababu zinangojwa zitiwe midomoni hizi. Please subscribe to my channel. Nitapika chapati zangu na jiko la makaa. Ndio hiyo jiko la makaa. Nimeweka chuma. So nilikiosha lakini nitakifuta. Nimetumia serviettes kukifuta. Nihakikishe hakuna uchafu wowote. Nitafuta kabisa. Si nzuri vile kutengeza round, lakini ni muhimu chapati ziwe soft vizuri, na chapati iive na chapati iwe tamu. You see, huo ndio utamu. Tumegeuza namna hii, kisha tutie mafuta kwa juu. Ile chapati imelainika. You see? Kisha tutaweka kwa hot plate yetu kama hii, alafu tufinike karanga zile zingine.
Pika chapati zako na moto kidogo ndo ziive vizuri mpaka ndani, isikusumbue. So na kama hii vile imeiva vizuri bila shida, layers ndo hizo zimejitokeza. Tumefika tamati ya video yetu. Please subscribe to my channel and thanks for watching. Please, I need your support. Subscribe to my channel. At least nifike 1K nitafurahi sana. Ndio zimekamilika, tutaweka kwa hot pot yetu. Chapati zetu ndio hizo zimekamilika. Unaziona chapati laini kabisa kabisa, yani iko laini na iko na layers kama zote, yani layers usipime, yani layers usipime, layers zimejaa tele. Thanks for watching and please subscribe, like, comment and share.